Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika.
Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Leo katika studio yetu tuna ugeni mzuri sana wa Miss Tanzania. Utakuwa nami Patricia Pamba. Kwanza mmependeza sana.
Asante.
Mmependeza sana. Labda Sylvia nikuulize unajisikiaje sasa baada ya kushinda taji la Miss Tanzania?
Kiukweli najisikia furaha sana, najisikia furaha isiyo ya kipimo kwa sababu hii ni kama bahati. Ni wengi, nikifikiria niliowaacha ni wengi and napata nafasi moja tu peke yangu kusimama kama Miss Tanzania, najisikia furaha sana.
Okay, labda kurudi nyuma tuelezee safari yako ilianzaje, ilikuwaje mpaka ukataka kushindania kwanza Miss Tanzania? Yani ilikuwaje, nani alikusukuma akakwambia Sylvia nenda unaweza, nini kilitokea?
Kwa kweli kilichonisukuma, mi napenda mambo ya urembo, nimekuwa nikipenda tangia niko mdogo. Kitu cha pili, mi mwenyewe, maana nilimaliza form 6 mwaka jana na nikaa nyumbani, sikuenda chuo. Kwa hiyo instead ya kukaa nyumbani, nikaamua niamue kujiingiza kwenye masuala ya urembo.
Yeah, that is great. Na actually wewe kwa sababu ya kushindana hivyo na kuwa na ile nguvu ya kutaka kufanya unachokipenda, hapa ndio ulipofika. Hongera sana.
Yeah, ni nguvu ya uthubutu.
Yeah, ni kabisa kabisa. Okay, katika haya mashindano labda ni nini ulichojifunza ambacho unahisi kitaweza kusaidia mbele utakapoendelea na step ya kwenda Miss World?
Cha kwanza kabisa nilichojifunza ni kuwa kujiamini.
Yeah.
Ni kujiamini. Cha pili ni kusimama mimi kama mimi. Kwa sababu kuna vitu vingine vinakuwa yani hauhitaji mtu akushauri like uvae nguo gani upendeze sijui nini, wewe mwenyewe kusimama kujiangalia kwenye kioo unajiona kabisa hapa niko sawa, naweza kwenda. Yani kwa hiyo natakiwa nijiamini, nimejifunza kujiamini. Kitu kingine nilichojifunza kuishi na watu.
Yeah.
Kwa sababu kambini tunakutana watu from different places. Yani ni watu wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Shinyanga, Simiyu, ni sehemu tofauti na kila mtu anatoka na tabia zake.
Yeah.
Kwa hiyo mkifika pale kambini mtakiwa wote mtrain muwe kitu kimoja, ni changamoto na nimejifunza kuishi na watu. Yes, hivyo.
Kutoka ulipokuwa unaanza mashindano ya Miss Tanzania, wazazi wako na ndugu zako wamekuwa na nini la kusema hasa?
Mamangu alikuwa ni muoga kipindi naanza, alikuwa anaona kama vile ananitelekeza kwenye dunia.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyofika Miss Mwanza nikashinda, akaanza kuonyesha support.
Yeah.
Nikaenda Miss Lake Zone nikashinda, support ikaongezeka. And my family ni watu ambao hawaamini katika masuala ya urembo.
Yeah.
Mpaka Miss Kanda ya Ziwa ndo kidogo wakaona nina mwanga, kwa sababu nilikuwa nawaambia naenda kukanyaga Miss Tanzania. Wanasema Miss Tanzania?
Yeah.
Hichi kitu kiko serious kiasi hiki? And I was like, yes, I'm going. So ilikuwa ni muda kuambia, yani nilipata changamoto kuwashawishi kwamba mimi naweza. Alafu kitu kingine, ushindani ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto yangu pia binafsi.
Unahisi wazazi wako kushindwa kuamini toka unavyoanza mwanzoni inaweza kaa inakwamisha wasichana wengi katika kushindania mashindano haya?
Yes, yes, kwa sababu mimi nimemaliza form 6 mwaka jana.
Yeah.
Mamangu alikuwa anategemea niende chuo. Nikaendelee, mimi nimesoma sciences sub, nimesoma masomo ya science. Kwa hiyo alikuwa anategemea nitaenda obviously natoka form 1, form 4, form 5, form 6. Kwa hiyo watu wanaamini mlolongo huo huo kwamba watu wanafanikiwa kupitia hiyo hiyo mlolongo kwamba unatoka shule, kutoka shule unaenda chuo, unapata kazi hivyo, lakini hapana, sio wote lazima wapite hiyo sequence.
Pia tupo na the third runner up na the fourth runner up wa Miss Tanzania. Labda mnaweza mkaambia wapenzi watazamaji wetu mmeshindania kutoka ticket kutoka wapi? Labda Mwanza, Tabora, wapi? Tunaomba utuelezee watazamaji.
Kwa majina naitwa Greatness Mkuba, ni mwakilishi wa mkoa wa Pwani na kanda ya Mashariki.
Mimi naitwa Susan Faustin Lusega, nawakilisha kanda ya Ziwa, mkoa wa Shinyanga.
Siku hiyo ya Miss Tanzania mlipokuja kutangaza kwamba you're the third runner up, you're the fourth runner up, ulijisikiaje hasa?
Mimi kwanza kabisa wakati natangazwa ile position, kwanza tu hata kitendo cha kuingia top 10, top 5, yani nilikuwa naona yani ndoto zangu, yani ndo naona kabisa okay, hapa ndoto zangu yani vitu ambavyo nilikuwa navitamani vifike, vitokee, vinatokea.
Yeah.
Kwa the moment naingia top 5, mpaka najibu maswali, mpaka narudi tena stejini mara pili, mpaka natangazwa as nimefanikiwa kuwa mshindi wa 4. Kwanza familia yangu ilikuwa ina furaha kwa sababu ushindani ulikuwa mkubwa mno.
Yeah.
Yani kiasi kwamba hata mpaka inafika top 10 Nyie wenyewe mkiangalia na yani mnashindwa kuelewa. Kwa hiyo the fact kwamba nimefanikiwa kuwa mshindi wa nne, yani ni chance kubwa sana na itanisaidia mimi kufikia malengo yangu makubwa.
Yeah. Okay, pia sasa hivi nyie baada ya kushinda mataji ambayo mmepata, mna influence fulani katika jamii, kwa sababu kuna wasichana ambao wanawaangalia huko wanasema I want to be like that, nataka niwe kama wale wadada. Mnahisi kwa nafasi ambazo mmezipata sasa hivi mtawezaje kuzitumia kuleta mabadiliko kwenye jamii zenu?
Kwanza kabisa mimi ningetamani kuweza kupata uwezo wa kuelimisha wazazi kuhusiana na mambo ya urembo. Wazazi wengi miaka ya nyuma na miaka hii wanafikiria kwamba urembo ni uhuni, kitu ambacho sio kweli.
Yeah.
Mrembo anaweza akawakilisha jamii yake vizuri kwa urembo wake, sio kwa kutumia uhuni. Kwa sababu urembo kama urembo ni heshima. As unavyotumia urembo wako kwenye jamii yako, unaweza ukawapa mafanikio makubwa jamii yako. Kwa hiyo natamani nielimishe wazazi kuhusiana na urembo kwamba anapompa mtoto wake chance ya kuja kujaribu, it doesn't mean kwamba anaenda kuingia kwenye shimo baya au anaenda kujaribu.
Yeah. Okay, labda nirudi kwa Da Sylvia hapa. Siku ile ya mashindano, waziri wa sanaa, tamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe alikushauri kwamba utumie lugha yetu ya Kiswahili huko endako. Unahisi umejipangaje kwa hilo? Na je, litawezekana kutumia Kiswahili kwenye international levels? Maana sio kila mtu anaelewa hiyo lugha.
Yes, Kiswahili ni lugha ambayo haijulikani worldwide.
Yeah.
Ni just East Africa kama unavyojua. Lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi naona nitawakilisha vizuri lugha ya Kiswahili ni kuongea Kiswahili. Na sio wote wanaoelewa Kiswahili. Kwa hiyo hapo inaenda kuwa ni changamoto ambayo tutapanga mikakati ya mimi mwenyewe, if possible niwe nikienda na mkalimani nitaongea Kiswahili.
Yeah.
What if mkalimani asipokuwepo? That means nitakuwa naongea mimi mwenyewe Kiswahili, ambayo changamoto inakuja kwamba Kiswahili haijulikani.
Ndio.
Sasa the challenge itakayokuja hapo ni mimi kuongea Kiswahili, sasa itakuwa kama ni barrier, kwa sababu sio wote wanajua Kiswahili.
Yeah.
Itanilazimu nitumie lugha ya Kiingereza kuongea Kiingereza. Sasa itakuwa
Yeah, so haujajua ni jinsi gani utakavyoweza kutumia Kiswahili at the same time upate mtu ambaye ataongea Kiingereza akaweza kutafsiri.
njia itakayotumika ni mimi kutumia Kiswahili, kuongea Kiswahili. Na Kiswahili nikiwa nakiongea itabidi awepo nani?
Mkalimani.
Mkalimani wa kuweza kutafsiri vile vitu ninavyoongea. Though kama ninaongea, unajua mimi nikiwa naongea sio kama mkalimani atakavyoongea. Mimi nitaongea kwa hisia zote.
Kweli.
Mkalimani yeye atasema, "Ah, amemaanisha tu hiki," lakini hatoleta message exactly as the way I want it to be.
Kwa hiyo wewe unavyoona unahisi ni vizuri kwako kutumia lugha ya Kiswahili au Kiingereza ili uweze kuturepresent vizuri huko uendako?
Kiswahili of course. Nikitumia Kiswahili ndio nitaweza kuwa represent. Nikiongea English sitaweza kufanya kitu chochote hapo.
Yeah. Okay, umeongelea kuhusu jambo la changamoto, ushindani mkubwa hapa kwenye Miss Tanzania, kila mtu alikuwa anaweza. So naamini huko unapoenda kwenye Miss World au ushindani ndio utakuwa sasa mkubwa, yaani cha hapa kilikuwa cha mtoto unajifunza.
Yeah.
Kwa hiyo umejipangaje kukabiliana na changamoto za huko Miss World?
Kwa kweli kujipanga hapo lazima, kwa sababu tukianza kuchukulia kwa madarasa, wale wenzangu wanakuwa like wanajiona wako juu sana, ambacho ni kitu sawa kwenye ushindani, lazima kuna ile hali ya kubrag, lakini mimi personally nimejipanga and I believe I'm going to do my best.
Yeah.
Sasa nisiwe mtu wa ahadi, sasa ndo nawaahidi nitarudi na taji, hapana.
Yeah.
Nimejipanga, I will make sure I'm going to do my best, nirudi na ushindi nyumbani.
Okay, ili kushiriki haya mashindano hata huko mbele unatakiwa ubuni kitu labda cha kijamii. Naamini na wewe labda kama umebuni kitu ambacho utaenda kukirepresent kule.
Yes.
Labda unaweza ukatuambia ni kitu gani?
Well, hiyo unayoongelea, sijaelewa vizuri lakini nahisi unaongelea project, right?
Yeah.
Sasa project yangu mimi inahusu reproductive health, ni afya. Basically nitaongelea watoto ambao wanaitwa hydrocephalus. Watoto wanakuwa wamezaliwa na vichwa vikubwa na wengine wanakuwa na mgongo wazi, lakini basically nitadili na watoto wenye vichwa vikubwa.
Okay.
Ndio hicho nimepanga niende nikawakilishe, and ninafanya that with passion. Nimesoma sciences as I said before, naenda kuwakilisha that thing kwa elimu yangu ya science na that project I believe nitakuwa nimebeba kitu cha kwenda kuwakilisha Miss World.
Okay, so ukiachana na wewe kusomea science mpaka ukataka kuchukua project ya aina hii, labda kuna kitu kingine ambacho kimekusukuma kwamba umechukua sekta ya afya, lakini ukaamua hawa watoto wenye hizo vichwa vikubwa and all that, kwa nini sio labda gonjwa jingine, kwa nini sio labda malaria au nini, ukaamua specifically ile project?
Yeah. Unajua kwa sababu gani nimechukua hiyo kitu? Ni kitu ambacho kimesahaulika. Au wagonjwa wapo lakini watu wamesahau kwamba those people exist.
Na kitu kingine ni kwamba East nini, Lake Zone, hasa mkoa wangu wa Mwanza ndio hilo tatizo. Kwa hiyo nimechagua that thing kwa sababu nilipotoka kuna hao watu wa namna hiyo, na hata tafiti zinaonyesha kwamba watu wanaotokea mkoa wa Mwanza and Mtwara wanakuwa wengi wana hilo tatizo.
Okay, labda dada nikuulize kidogo, kwenye haya mashindano mlikuwa wote pamoja kwenye kambi moja, si ndio? Naomba ujue unamuelezeaje, naomba kujua unamuelezeaje Sylvia na ushindi wake, na unahisi kwamba kutokana na tabia alizokuwa nazo, ana nini hasa ambacho unahisi kitaenda kumpa kule uniqueness ile kwamba utofauti na wengine, na labda inaweza kumfanya akawa Miss World mwaka huu?
Kwa kweli kwanza ningependa nimpongeze Miss Tanzania kwa hatua aliyoifikia, kwa sababu tumeishi naye kambini, tunamjua na nimetoka naye Lake Zone.
Yeah.
Ni mtu ambaye anapenda kuongea na watu, mcheshi, anapenda kushauri kitu ambacho yani hata akikuona haujakaa vizuri atakwambia fanya hivi, fanya hivi uonekane katika muonekano ulio sahihi. Na pia anapenda kucheka, yani usione tabasamu yake hii.
Aishi.
Anaishi.
Okay, so ili swali kwa nyie wenu wote, mlishai kufuatilia haya mashindano ya Miss Tanzania lakini mkafuatilia like mbele zaidi huko Miss World, na mlijifunza nini from that?
Well, mimi yes, nakuwa nafuatilia sana. Nilichogundua waga hatufiki as what we expect.
Kwa nini?
Kitu cha kwanza kabisa kikubwa ambacho it's true, yani hii haina kuficha, it's support.
Yeah.
Yani support inakuwa ni ndogo, mshindi akitokea, yani watatoka nusu, wana support, watatoka nusu, wana crush. Ambayo watu wanasahau kwamba I'm carrying a flag.
Yeah.
Siendi kule kama Miss Mwanza, siendi kule kama Miss Lake Zone.
Mpaka Miss Tanzania.
Naenda kama ndio. Sasa watu wanakuwa wanasahau that thing.
Yeah.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni support. Kitu kingine, yani hatuna mikakati. Labda hii niongelee like my management and all that. Mikakati labda tunayoipanga inakuwa it's not, yani hatu implement in that much, yani hatu put so much in effort in that.
Yeah. Okay, so the third runner up, labda unazungumziaje haya mashindano ya Miss Tanzania katika ngazi za vitongoji? Katika hizi ngazi za chini, ukiachana kabla hamjafika from Miss Mwanza, mnaanza somewhere.
Ah, okay. Kwa ngazi za chini, as in mostly kwa sababu mimi nilianzia huko chini, unapokuwa ukiwa labda una kwenye mashindano au labda mko kambini, kosa ambalo wengi tunakuwa nalo, tunakuwa tu aim higher. As in tunafanya shindano, hatuangalii Miss Tanzania, tunaangalia labda kama Miss Pwani au tunaangalia labda Miss Mashariki, yani you don't aim higher, kitu ambacho it's not good.
Yeah.
Mfano ukifanikiwa kufika Miss Tanzania afu u aim higher, huwezi kujiona katika ile platform ya Miss World. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kuwashauri wengi wa huku chini, ukiwa unafanya mambo ya urembo and you really wish to reach far, lazima u aim higher, kwa sababu ukifanya hivyo unafika mbali.
Okay, so ukiachilia na hii mikoa mikubwa ya hapa Tanzania, mikoa mikubwa tunaijua, Dar es Salaam, Mwanza, mnahisi kwamba watu ambao wanatokea kwenye pembezoni mwa Tanzania wanaweza kurili kufikia hatua kama uliofikia wewe Sylvia?
Yes, wanaweza, kwa nini washindwe?
Okay, na unahisi labda kama ungeweza kuwaona vijana kama wewe ambao wanatokea huko, probably wanakuwa wanavunjika moyo kwamba labda sehemu ninayotokea mimi is not big enough kwa mimi kuweza kufikia hapo nilipo, labda ungeweza kuambia nini?
Yani kitu cha kwanza ni kujiamini. Yani kitu cha kwanza ni kujiamini.
Okay.
Yani ukisha have that esteem kwamba mimi naweza, hakuna mtu atakayeweza kukuzuia.
Na mnahisi nini kinatakiwa kiboreshwe katika hizi ngazi za chini ya sasa katika Miss Tanzania ili ziweze kuwa nzuri zaidi na kufikia mbali?
Hao waandaaji kwanza wapewe semina, unakuta mtu anaandaa mashindano, hawalipi labda wale wanaoshinda, wapewe semina ya kutosha, yani wakalishwe hata wiki nzima, wawe wanaambiwa about that thing.
Yeah.
Kitu kingine washiriki wenyewe. Yani kama wanaenda kutafuta washiriki, wasiangalie vile vigezo like urefu, sijui mfupi, sijui nini. No. Mtu akiwa na sifa wanakuwa wanaangalia vitu hasa elimu, kama hujaolewa. Maana unakuta kuna matatizo mengine mtu anakuja kushiriki kumbe anakuwa na mtoto, of which inakuja kuharibu mbeleni.
Yeah.
Kwa hiyo waandaaji na hata wanaoshiriki pia wote wakiwekwa wakapewa elimu about this thing kwamba afu watoe that stigma kwamba ni uhuni.
Yeah.
Hapana, na wazazi pia waweze kuambiwa about that. Unakuta sehemu zingine watoto wanakatazwa kushiriki kwa sababu mzazi anakataa. I believe that this thing unaenda kufanya it's ni kama uhuni, of which it's not.
Yeah.
Miss Tanzania yenyewe sio mbaya. Tabia ni mtu wewe mwenyewe.
Yeah.
Ni wewe mwenyewe unavyoamua kujiweka, of which watu hawaelewi, hawana that education.
Okay, Sylvia, wewe utakapoenda kwenye mashindano ya Miss World, kwetu sisi wewe tayari ni mshindi, umebeba bendera yetu, tunaamini utaenda kufanya makubwa, mapinduzi kabisa.
Amen. Yeah.
So, I want to know, ukirudi Tanzania, whether utakuwa umeshinda au haujashinda, una mipango gani hapo mbeleni utakachofanya labda kwenye nchi yako kuleta mabadiliko? Kwa sababu ukiangalia kuna mamis kama wakina Nancy Sumari, wakina Faraja Kotta, sasa hivi ni watu ambao ukiangalia utawaadmire kwamba natamani niwe kama mtu fulani. Na kuna temptation nyingi sana ukiwa Miss Tanzania, ni rahisi sana kuharibikiwa. Kwa hiyo unajipangaje kusema kwamba mimi sasa narudi, nina title kubwa ya Miss Tanzania, nimekuwa famous, so naweza nikafanya nini, kitu gani ambacho kitakusaidia wewe kwanza uende mbele na pia uepukane na vishawishi?
Kitu cha kwanza kabisa nitaendeleza my project. Haitoishia like nimemaliza Miss Tanzania ndio itaishia hapo, hapana. Nitaendeleza my project. Kitu cha pili nitajisimamia mimi kama mimi kwa ushirikiano wa wenzangu. Tunataka kuongelea kuhusu kodi. Unajua watu wengi hawajui masuala ya kodi, hawapendelei kutoa kodi. Yes, so we were putting that on our plans as Miss Tanzania 2019. Kitu cha tatu, my goals mimi ni kuwa beauty queen worldwide who is creative, ambaye ataweza kusaidia society. So I will work on that too.
Hadi hapo mtazamaji, tumeweza kupata mawili matatu kutoka kwa warembo wetu.
Subscribe MCL Digital.